Kukomboa nchi.
Kwenye kikao na wanahabari baada ya kuwasilisha malalamishi yao katika afisi ya msaidizi wa kamishna katika kata ndogo ya Bokoli, vijana katika eneo bunge la Webuye Magharibi pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wakiongozwa na Daniel Saya pamoja na Tony Mrabwa wanasema serikali ya Kenya Kwanza imesahau vijana, wakisema wengi wao licha ya kuwa na elimu wananyimwa nafasi za ajira, wakirejelea nafasi za unaibu chifu eneo hilo ambapo wanadai kwamba vijana walibaguliwa.
There was a injustice activity that took place within our ward. And as a youth activist, I came up to fight against any injustice. Two of our members, those are youth, our colleague youth, they attended an interview, they qualified, and they deserve to be given certain positions. That was one of our youth qualified to be an assistant sub-chief in Matisi area. Another one qualified in Miendo area. And the two were denied the opportunities and they were given to other people illegally. The court gave an order for no one to occupy the office until the matter is resolved at the court. But as we stand here, already the office is occupied by the illegal officers.
Wale vijana walifaa wapewe nafasi ya sub-chief, warejeshewe hiyo nafasi, tutatuliza amani.
Sisi kama mayouths hapa hivi unapata tunapitia vitu mingi moso ukipata sekta kama education unapata watu hawana school fees, watu they are struggling to make both ends meet. So
Vijana hao pia wamekashifu visa vya utekaji nyara na kuuliwa kwa vijana wanaokosoa serikali, wakitaka serikali kuwajibikia visa hivyo na kulinda Wakenya.
We have seen our colleagues disappear mysteriously, and that is the thing we are standing against.
Yes.
So if someone has anything against us, we want to call that person to come and face us.
And tell us.
We always say in our language, mundu khu mundu. Wacha mtu akuje mwenyewe mundu khu mundu. Let someone not use threats against us. Hatuendi kuogopa.
Kwa hivyo tunapoona vitisho, these stories of abductions, this spate of harassment, innocent Kenyans, is a thing of the past. Hatutaki kuona vijana yetu wanatishiwa. Kenya being a sovereign state, hatutaki kabisa. Katiba inaruhusu vijana wetu, wazee, kila Mkenya wa aina yote ajieleze, ako na huru, ako na huru ya kujieleza. Kwa hivyo maneno ya hizi stories of abductions and these stories of harassments and these stories of hatuwezi, hatuwezi, hatutaki. Kwa hivyo ni nchi yetu ya Kenya, tunataka tuishi kwa amani. Hatuna nia mbaya yeyote kwa mtu yeyote awe kiongozi, tunawapea heshima, lakini kama heshima itakuwa ya kutusukuma sisi tuwaogope, hiyo hatutawaogopa. Kuwaheshimu, tutawaheshimu kama mtakuwa mnatenda haki, mnalinda nchi yetu kwa staili ambayo ina ya kwa
Hata hivyo, wametoa wito kwa vijana kote nchini kujitokeza na kutetea haki zao ili kukomesha dhuluma dhidi yao.
Leo utafinywa, kesho nitafinywa, mwingine atafinywa. Hakuna mtu mwenye ako safe. We are not safe until all of us are safe. So we want to call upon the government so that you distance yourself away from the abductions. Then at least let's be told where our brothers were, so that we can also know whatever was happening with them wherever they are. And I want to encourage every one of us. Hatutashikwa ndani tuwekwe cell bwana. Hizo cell they'll be full.
Niende kukomboa.